Shalom watumishi wa Mungu. Leo tutaenda kujifunza kwa somo linalosema muda au wakati au majira au zama. Kabla ya kwenda mbele zaidi, naomba tusome mstari huu wa Biblia kutoka katika kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 8. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokukumbatia, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa, wakati wa kurarua na wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena, wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia, wakati wa vita na wakati wa amani. Tusoma Kurani tukufu sura ya Al-Hasri 103:1-3 inasema, na hapa kwa zama, hakika binadamu bila shaka yumo katika hasara, ila wale walioamini na wakatenda mema na wakahusiana kwa haki na wakahusiana kusubiri. Qurani inaposema na hapa kwa zama, yani maana yake na hapa kwa muda au kwa wakati. Bila ya shaka mwanadamu yu katika hasara. Hapa tumeona habari ya wakati. Sasa basi nini maana ya wakati? Hapa anasema wakati ni mwanzo wa jambo ambalo limekusudiwa kuwa na mwanzo wake, ikiwa ni pamoja kuwa na mwisho wake. Yaani jambo linapokuwa lina mwanzo na mwisho, hapo kuna kitu kinaitwa muda. Ukichukua kamba ukaifunga mwanzo na mwisho, hapo katikati unapata kitu kinaitwa muda. Wakati ni mwanzo wa jambo ambalo limekusudiwa kuwa na mwisho wake, ikiwa ni pamoja na kuendana na kasi ya jambo hilo. Mfano, kamba iliyofungwa pande mbili kama tulivyosema. Kwa hivyo ili kuweza kupata muda ni lazima uwe na jambo lenye mwanzo wake na mwisho wake, na hilo jambo liwe ndani ya kasi iliyokusudiwa. Yaani muda au time ni sawasawa na distance ukigawa kwa speed. Utapata nini? Utapata muda. Mfano, mtu anaweza sema hivi, nilifika nusu saa kabla ya muda. Yaani kama walikubaliana wafike saa 10, basi huyu ndugu alifika saa 9:30. Ina maana kuna nusu saa ambayo alisave. Yaani alifika nusu saa kabla ya ule muda ambao walifanyaje, walikubaliana kuwa mwisho. Iko ndoto ambayo Nabii Danieli aliota akiwa Babeli, ambayo ni Iraq kwa sasa. Wakati Danieli akiota ndoto hii ulikuwa ni utawala wa mfalme Belshaza. Nabii Danieli aliona wanyama wanne wakitokea baharini na kila mmoja alikuwa na muonekano wake. Mmoja wa wanyama hao ambaye alikuwa ni mnyama wa nne alikuwa ni wa kutisha sana, alikuwa na meno ya chuma na makucha ya shaba. Alikula kwa vurugu. Mnyama huyu alikuwa na pembe 10 kichwani mwake. Katika maono hayo Nabii Danieli alimuona mzee wa siku ambaye alikuja na kumfasiria Danieli maana ya huyo mnyama aliyemuona kwenye ndoto. Maono yake ya usiku, huyo mzee wa siku akanena hivi, huyo mnyama wa nne aliyemuona ni ufalme wa nne juu ya dunia ambao utakuwa na mabavu na maneno ya makufuru kwa Mungu. Utaitawala dunia kwa maana namna zote, hata kisheria, na ufalme huo utabadili majira na nyakati kwa makundi matatu. Kundi la kwanza ni wakati, la pili ni nyakati na la tatu ni nusu wakati. Ukisoma kitabu cha Danieli sura ya 7 mstari wa 25 utaona namna ufalme huu jinsi utavyoweza kuyabadili majira. Danieli 7:25 inasema, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Hapa tumeona kuwa watakatifu watatiwa mikononi mwa yule mnyama kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Je, hapo alimaanisha nini?
Hawa watakatifu watakaa muda gani? Tukisema tuipe data given, tutachukua wakati ni sawa na kitu kimoja, lakini nyakati mbili ni sawa na vitu viwili, nusu wakati ni sawa na 0.5. Kwa hiyo kanuni ni wakati plus nyakati mbili plus nusu wakati, ambayo ni moja kujumlisha mbili kujumlisha 0.5, ambayo utapata 3.5. Sasa ukichukua moja ukazidisha mara mbili ukazidisha mara 0.5 utapata jumla moja. Jumla ya mzunguko mmoja wa duara. Duara moja ni sawa na degree 360. 360 ukizidisha na 3.5 utapata 1260, ambayo 1260 ukigawa kwa 360 utapata 3.5. Hivyo hao watakatifu walikaa kwa muda wa miaka 3.5. Kuna watu bado wanaweza kujiuliza hiyo hesabu inapatikana wapi kimaandiko. Hesabu hii inapatikana kwenye kitabu cha Ufunuo ile sura ya 12 mstari wa 6. Yule mwanamke akakimbilia nyikani ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu ili wamlishe huko muda wa siku 1260. 1260. 1260. Huu muda tumeuona ukiexist. Ukichukua hizi siku 1200 ukagawa na jumla ya nyuzi 360 degree ambazo ni sawa na mzunguko wa dunia. Ukichukua 1260 ukagawa kwa 360 utapata 3.5. Pia tunaona hesabu hii ya wakati, nyakati mbili na nusu wakati ikitumika pale Mungu alipowatuma malaika zake wamchukue yule mwanamke na kumpeleka sehemu salama. Kwa hiyo tunaona huu ukichukua hii 1260 ukagawa na ile mzunguko wa dunia ambao ni degree 360 utapata 3.5 ambao ni sawa na miaka sasa. Unaona? Miaka 3.5. Kuna yule mwanamke ambaye aliwekwa sehemu salama na malaika, kama tunaweza tukaisoma, inasema mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa ili aruke aende zake nyikani hata mahali pake. Hapo alishwapo kwa wakati na nyakati na nusu wakati, mbali na nyoka huyo. Ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 14 unapata hizi habari, ambapo wakati ni sawasawa na moja, nyakati ni mbili, alafu na nusu wakati ni 0.5, ambao ukizidisha vile vile 1 plus 2 plus 0.5 ni sawasawa na moja, ambayo hiyo moja ukizidisha na ukichukua 3.5 ukazidisha na 360 ambayo inazunguka inakamilisha mzunguko mmoja wa dunia unapata 1260. Sasa hizi 1260 ndizo ukija ukazigawa na ile 360 degree unapata ngapi? 3.5, ambayo ni sawasawa na nini? Ambayo ni sawasawa na ile miaka. Kwa nini tunatumia duara kwenye kanuni ya kugundua majira ya mwaka? Ni kwa sababu dunia ni duara, ni ishara ya mwanzo kabisa ya wakati. Tunaposoma kitabu cha Mwanzo 1:1, neno la Mungu linasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hapo tunaona Mungu uumbaji wa kwanza kabisa kufanyika ilikuwa ni uumbwaji wa nini? Wa mbingu, dunia, ikiwakilisha duara ambayo ni 360 degree. Hivyo kama dunia ipo kwenye alama ya mduara, basi hii tunaweza kusema hapa mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, ambapo formula inabaki kuwa ni ile ile, mwanzo wakati ni kitu kimoja, mbingu, nchi, dunia, duara, vyote aliviumba, ambavyo ni sawa na degree 360. Upo mfano hai ambao Yesu alizungumzia muda. Ni mfano yule ndugu ambaye aliondoka akawapa watumwa wake fedha. Mmoja alimpa vipande vitano vya fedha, mwingine viwili na mwingine kimoja. Yule aliyepewa vipande vitano vya fedha alienda akazalisha vitano vingine akapata jumla 10. Yule aliyepewa viwili alienda akazalisha viwili vingine akapata vinne jumla. Kwa yule aliyepewa kimoja, yeye alienda akaifikia ile fedha. Yule bwana aliporudi akafanya nao hesabu. Yule aliyepata vitano alipewa tuzo na yule aliyepata viwili alipewa pia tuzo. Lakini yule aliyepewa talanta moja Yeye ile talanta alienda akaifukia. Unaona? Kwa hiyo hakuzalisha. Huu mfano unatuonyesha nini? Huu mfano unatuonyesha kwamba tunao muda, tunayo mission ambayo hapa duniani kila mwanadamu ameletwa.